Ndio Biblia inasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri. Kama hakuna bidii, hakuna kuelekea utajiri. Kama hakuna bidii, hakuna kufanikiwa. Kama hakuna bidii, hakuna uponyaji. Kama hakuna bidii, hakuna ufungulivu. Kama hakuna bidii, hakuna kuinuliwa. Malizia mstari, unaendelea kumalizia mstari unasemaje?
Bali kila mwenye pupa
Bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
huelekea uhitaji.
Biblia inasema bali kila mwenye pupa, maana huyu hana bidii, anaelekea uhitaji, maana kila wakati na uhitaji. Na kuhitaji Bwana uniponye, na kuhitaji Bwana unifungue, na kuhitaji Bwana uniinue, na kila wakati unaelekea uhitaji tu. Na kama kuna bidii ndani yenye mawazo yale, unaelekea utajiri, kufanikiwa. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu anakuhitaji uwe na bidii katika mawazo yako, katika habari ya Mungu na katika mambo ya Mungu, ili uelekee mafanikio, uelekee mafanikio yako, uelekee uponyaji wako, uelekee kufunguliwa kwako, uelekee kuinuliwa kwako. Bidii katika mawazo yako. Haleluya. Nisome kitabu cha Zaburi, Zaburi 25 mstari wa 4 na wa 5. Mawazo. Unajua mtu unapoishi maishani mwako lazima unakuwa unamwazia Mungu. Kama jinsi umepata neema ya kuwa na imani namna hii, hivi unamwazia Mungu, unawaza katika mambo ya Mungu, nawaza jinsi Mungu ananiinua. Ile wazo liwekee bidii. Zipo njia Mungu anakupa katika wazo hilo, jinsi ya kutembea kwa Mungu, jinsi ya kukaa na Mungu, jinsi ya kumwabudu Mungu, jinsi ya kusoma na Mungu, jinsi ya kuamini mafundisho unayofundishwa. Ile bidii inakuingiza wewe kwenye mafanikio. Zaburi 25 mstari wa 4 na wa 5.
Ee Bwana, unijulishe njia zako,
Sasa, ee Bwana, unijulishe njia zako,
unifundishe mapito yako,
unifundishe mapito yako,
uniongoze katika kweli yako
uniongoze katika kweli yako na kunifundisha,
na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu,
maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu,
na kungoja wewe mchana kutwa.
na kungoja wewe mchana kutwa. Mawazo ni bidii, unamuuliza Mungu, niongoze katika njia zako, niongoze katika kweli yako, maana wewe Bwana wa wokovu wangu, wewe ndio unipaye kukaa salama, wewe ndio unifanikishaye, wewe ndio uniinuaye. Haya mawazo mtu anazungumza Mungu kwamba akuweke katika njia zake, akuongoze katika njia zake. Labda kuwepo kuongeza bidii kwa habari ya Mungu zaidi, labda kuwepo mawazo zaidi ya kuingiza kumwendea Mungu zaidi. Haleluya! Wakati unapata mawazo namna hiyo, unaongea na Mungu namna hiyo, kwa yale yanakupa zaidi kuwa na bidii kumwendea Mungu, kumwabudu Mungu, ili katika hali yote Mungu wa wokovu wako, Bwana wa wokovu wako akuponye, akufungue, akuweke huru, akuinue kiuchumi, akufanikishe ile bidii yako katika yale mawazo yaliyopo. Maana ndani yako hakuna mawazo mabaya, yako mawazo ambayo yanamcha Mungu, yanamwanzia Mungu, yanataka kuona tumaini la Mungu kwenye maisha yako. Kwa yale mawazo lazima uweke bidii. Kama unaonekana wakati wote huko msata bidii mbele za Mungu namna hiyo. Haleluya. Mawazo ya bidii. Tuwe na bidii. Tunaposikia Jumanne kuna mambo ya Mungu, ibada namna hii yenye matamko ambayo matamko yanayokuja kwenye maisha yako yanaenda kukandamiza kila tamko la mwovu adui na kulishusha kabisa